Katika Biblia watu ambao wamepakwa mafuta kwanza ni kwa ajili ya wafalme, lakini pia kwa ajili ya makuhani wa Bwana, mengine ni kwa ajili ya wagonjwa. Kwanza ni wafalme, makuhani na kwa ajili ya watu wagonjwa. Lakini kabla sija kupaka mafuta, nataka nikuambie kuna vitu vinaweza vikaharibu vikaangamiza kabisa upako wako wa mafuta, nayo ni roho ya mchwa. Wangapi wanajua mchwa? Inua mkono wako juu. Mchwa hufanya kazi mchana kwenye mwanga. Mchwa ni roho mbaya sana. Mchwa kuharibu jengo kama hili, tukaliona ni zima, tukaabudu, tukamsifu Mungu, tukamsujudia Bwana. Lakini fundi akipanda pale juu akajaribu kugusa ubao mmoja tu hivi, anashangaa mbao zote zimeliwa na mchwa. Mchwa ni adui, ni roho. Roho hii inamkula mtu angali anatembea, angali amevaa wigi, angali amevaa gauni zuri, angali anapendeza hivi kama mimi nilivyo. Roho hii inafanya kazi kwa siri. Roho hii ikiingia kwenye mti, ikala mti, mti huonekana kwa nje ni mzuri, mti umechanua, lakini unashangaa tu mti umeanguka. Kilichoangusha mti huu ni nini? Ni mchwa. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Roho hii mbaya ya shetani inamkula mtu wa Mungu pasipo kujua. Anaimba pambio, anatoa sadaka, anakuja ibada zote, kumbe ndani yake ameliwa, ni makapi. Roho mbaya ya shetani imelitafuna kanisa la Tanzania kwa siri. Kanisa tumeliwa kwa siri. Tunaiona tuko ibadani, tunacheza vizuri, tunaimba vizuri, lakini kumbe ndani yetu ni makapi. Inua mkono mmoja juu. Sema, Mungu nisaidie. Sema, Mungu nisaidie na roho hii ya mchwa